Akifungua mkutano wa siku moja uliowashirikisha wabunifu wa viwanda hapa Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar Dr. Bakari Ali Silima alisema jamii imekuwa na kilio cha namna ya kupambana na soko la ajira, huku vijana wengi wakiendelea kulalamika kukosa kazi, jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa nguvu kubwa ili kupunguza na hatimaye kuondosha kabisa kilio hicho.
Nafikiri ni sehemu nzuri sana kwa kutilia maanani kwamba ndo tunakwenda katika Tanzania ya viwanda, Zanzibar ya viwanda. Kwa hivyo kupata uelewa nafikiri wa vitu kama labda patent au hakimiliki, kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanaanzisha vitu lakini baadaye hanufaiki nacho, anaenda kunufaika mtu mwingine.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Dr. Ibrahim Musa Harun kutoka chuo cha Southwest cha China amesema zipo changamoto nyingi ambazo zinawakabili wabunifu nchini, ikiwa ni pamoja na namna ya kuandaa filamu, matumizi mazuri ya kamera pamoja na kukosa hati miliki za kazi wanazozifanya na kupelekea kutofaidika na kazi wanazozifanya kwa faida yao. Kwa upande wao, washiriki wa kikao hicho cha siku moja kilichojadili changamoto za wabunifu wa viwanda walieleza changamoto zao kuwa ni pamoja na taasisi zilizopewa dhamana ya kusimamia ukuaji wa wabunifu kuwa bado hazijawawezesha wao kufanya vizuri, pamoja na juhudi kubwa zinazochukuliwa na wabunifu wenyewe ili kuboresha kazi zao.
Nilikuwa na wazo kwamba labda kuwe na malengo maalum kwamba tushirikiane na Wizara ya Elimu kwamba baada ya kutoa ile asilimia ambayo watu wamepasi wanaendelea form 3 form 4, basi tuangalie at least japo asilimia ndogo tu, purpose ni kwamba tuwakusudie hawa, tunawafundisha katika zile nyanja zetu ambazo.
Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la kimataifa linaloshughulikia elimu na sayansi UNESCO inaendesha mradi wa pamoja wa kuwawezesha wabunifu wa viwanda ili waweze kuzijadili na kutatua changamoto zinazowakabili kwa lengo la kuleta tija la kazi zao, ambapo kwa upande wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali itasaidia kutayarisha mitaala itakayoakisi mahitaji halisi ya soko la ajira. Nikiripoti Suleiman Abdallah.